Habari yako?
Mzuri mtoto wangu. Karibu sana jamani msichana wangu. Nimekumiss.
Hadi pia mimi nimekumiss lakini nimekuja kutembelea, kuna maneno imenileta.
Ehe. Maneno gani?
Huyu mtoto wangu Mawaida ananisumbua.
Mawaida? Mawaida tule mwenye najua mjukuu mzuri huyo.
Huyo tu. Siku hizi amebadilika, haendi shule.
Aje tena. Wewe umejuaje haendi shule?
Huyo unajua rafiki anakuanga na rafiki yake.
Mhm.
Huyo rafiki alikuja kuniomba vitabu.
Mhm.
Mawaida ati huwa anamuomba vitabu.
Mhm. Vitabu.
Sasa mimi nashangaa hizo vitabu zenyewe sizioni. Sasa nimekuja unipatie kwa mawaida, nimefanya aje mtoto?
Sasa msichana wangu, mahali penye wewe kuna makosa ni hapa. Mtoto akikuja shule, kutoka shule inafaa unaangalia vitabu zake. Na kitu ya kwanza, mtoto akitoka huko, ingia kwa nyumba mwambie nipe vitabu. Sasa kama hajakuja na vitabu utajua aje labda amechukua za marafiki zake. Mawaida huyo alikuwa mtoto mzuri sana. Hata kama amechange inaweza kuwa ni marafiki. Sasa mimi kitu naweza kuadvise mtoto wangu, anza kufuata Mawaida polepole, ujue ni wapi anaenda. Usimfuate, usiandamane na yeye, tunaenda na yeye pamoja. Akitoka hivi akichomoka enda na yeye, acha tu kazi yenye unafanya. Fuatana na yeye ukienda mahali unamfuata unamfuata mpaka mahali penye ataingia utajua.
Unajua rafiki ya Mawaida aliniambia hadi ameanza kuuza bangi. Anakunywa pombe.
Bangi? Huyu mtoto.
Sasa mtoto kweli tunaweza mfanya tu aje?
Na babake anasemako nini?
Babake amfuatiliangi sana.
Sasa mama ndio mtu wa muhimu. Fuatilia sana mtoto wako. Huyo Mawaida, lakini akikujako huku pia nitamuongelesha.
Ni sawa, unajua lakini hajui kama nimekuja huku.
Haya, sitamwambia.
Ni sawa.
Mawaida, wako wapi wazazi wako?
Ameenda kazi.
Wameenda kazi?
Eh.
Kwani uko hapa peke yako?
Mm.
Na nikuulize, uko na wiki 2 sasa hivi hukujangi shule.
Eh.
Shida ni nini?
Ah, mwalimu nagonjeka.
Unagonjeka na wazazi wamekuacha hivi?
Mm.
Uko na namba zao?
Sijashika kwa kichwa.
Ujishike namba ya mama yako kwa kichwa. Si twende, hebu amka twende hosi, nikupeleke hosi.
Hosi. Tulienda jana.
Mlienda jana na nani?
Mm. Na mama.
Kwa hivyo kuna dawa unatumia?
Mm.
Sawa, mimi naenda. Mama akikuja umwambie nimekuwa hapa na nitarudi wakirudi.
Sawa.
Haya, ukuwe na siku njema.
Sasa nilikuwa nimekuja kuambia mali ishaisha. Kwa hizi wiki mbili nimeuza tu 100K peke yake. Sasa sijui sasa utaniprovidea lini.
Kaka, anasema hiyo mali nilikupatia imeisha.
Imeisha sasa niko na wateja, si nilikuambia?
Wewe mwenyewe waonekana katoto lakini una akili.
Akili iko, usijali.
Akili mtu wangu. Hata kuna ingine mzigo nimeambiwa inakuja train mzima.
Train? Sawa, pia haina shida, tutapambana nayo.
Sasa ujihami. Unajua kuna mabazua hapa barabarani.
Nawajua, nawajua. Nawajua.
Utacheza chini.
Nitacheza chini.
Wewe mwenyewe hata huwezi simamishwa ukibeba wewe mzigo. Ufike.
So unajua tu manjia zangu.
Na unaona kitu uliamua ukasema ya kwamba uache shule. Ukuje ufanye utembeze mzigo. Ah, mwanangu umeingia kwa mihela. Una shule. Ungeng'ang'ana mwisho ungekuwa unakuwa pale unaanza kulinda unakuwa mlinzi.
Ah, sawa.
Na si unaona sasa hivi?
Mm.
Haraka unapata. Sasa wacha nipige simu moja, alafu nitakushitua uje.
Sawa, haina shida.
Alafu hayo maokoto utatuma vile huwa unatuma kwa ile namba.
Sawa.
Maana sitaki cash.
Sawa.
Utume kwa ile namba, maokoto ndio maana yetu.
Na watu pia kama wataki kuuza waseme, eh? Pia kuna venye hapa change yangu alafu ati saa inakuja saa 5 watu hawajafungua duka. Eh? Na nitakaa hapa hadi venye mtafungua. Hiyo ni Mwalimu.
Kisirani.
Hmm?
Tangu upewe mshahara sijai kuona shule. Shida ni gani?
Unajua pia nini? Nilikuwa nimeenda kwa ushago.
Nini?
Nyanyangu alikuwa anaumwa, sasa nikaenda nimuone, lakini mimi nitarudi kazi tu.
Si mtu akienda ushaga anaambianga hata mwalimu mkuu. Unamjulisha, unamwambia niko na hivi na hivi, niko na shida na unaenda.
Oh, pia saa zingine nakuanga na malaria eh?
Sasa wewe ukitoka tu, kwani kazi ni yako? Kazi ni yako yenye unatoka tu time unajisikia, bora umepata mshahara na unarudi.
Sasa unaona hata nguo nilienda nazo ushago sijatoa bado. Ni alafu
Kwa hivyo umeenda kununua nguo mpya, uende uringishie watu ushago, juu umenunua nguo mpya.
sasa si mmenipea pesa. Eh?
Sasa kwani wamekupea pesa uharibu?
Sio niharibu pesa sasa unataka kunipangia pesa zangu nifanyie nini? Eh? Wewe kama umekuwa na issue nyingine, kama unataka kuniachisha kazi mseme tu, sio kuja kuniambia ati zinanunua nguo.
Hakuna mwenye anataka kukuachisha kazi. Actually nilikuwa nakuja kwako, nikakupata hapa bahati mzuri. Unakuja kazi lini?
Kazi na nitakuja tu.
Kama hutaki kazi uniambie, unakuja kazi lini?
Nitakuja Monday, si leo ni weekend hata pia Monday mimi nitakuja.
Leo ni weekend, si unakuanga kazi weekend wewe? Unakuanga na off Sunday.
Ndio nimerudi tu, ndio nimerudi hata ndio nimefika hapa asubuhi leo.
Sawa, wacha mimi nifikirie. I hope utakuja hiyo Monday shule.
Mimi nitakuja.
Na ukikosa kuja Monday usikuje kazi tena. Juu watu wengi wanataka hii kazi, wewe unapoteza hiyo opportunity.
Najua.
Si unajua watu wengi wanataka kazi?
Nitakuja nini? Mko mnataka kuniachisha kazi?
Hakuna mwenye anataka kukuachisha kazi. Wewe hauko serious na kazi. Mbona hauko serious?
Sawa, nitakuja. Ambia headmaster mimi nitakuja shule.
Haya, sawa. Mimi nimeenda.
Alafu eh?
Mimi nimeenda.
Sawa. Mtu ndiye amekuwako tu pesa, anataka enjoy na pesa zake, wameanza kumfuatilia. Ah. Narudi akule githeri tena kwa shule.
Mambo.
Poa.
Nilikuwa nimekuja kutafuta mama yako, yuko?
Hayuko.
Ameenda?
Ametoka tu.
Ako karibu kurudi. Na nilikuwa nataka kukuuliza kama bado tunamuongoza. Mawaida huwa anakuja shule?
Wiki moja hajakuja. Yaani classmate wangu. Mamangu anamuuliza mamangu ni teacher wetu. Lakini hakujangi, hajawahi kuja wiki moja.
Hafikangi shule. Na walimu huwa wanamuulizia shule. Ni sawa. Acha niongoje mama yako. Sasa ako karibu kukuja. Na nataka kuongea na mama yako.
Sawa. Acha ndio.
Mama Waida. Sasa karibu.
Nzuri. Nimekuja kutembelea hapa kwako.
Imagine natoka kwako saa. Nimekuwa huko kwako. Actually nilikuwa nimekuja kuona. Hata nilikuwa nimekuja kuona lakini asante umekuja mwenyewe. So niko na issue like 2 weeks now sijaona Mawaida. Hakuji shule na nimetoka huko kwako nikampata akaniambia ni mgonjwa.
The same issue ndio imenileta hapa. Mawaida na inakaa hafikangi shule.
Afiki cause ni 2 weeks now.
Na vile umempata nyumbani amekuelezea nini?
Mimi like nimempata akiwa mgonjwa anatetemeka.
Mgonjwa?
Akaniambia mlienda jana hosi, akaenda medication. So mimi ile nikaelewa ni mgonjwa.
Mawaida ni mkora. Mawaida hajakuwa mgonjwa. Mimi nilikuwa nimeenda sokoni, nikamwacha ametulia tu hapo nyumbani. Sasa hadi nimemuuliza leo mbona hajaenda shule.
Sasa kwani yuko na Mawaida ilianza lini na alikuwa tu mtoto mzuri?
Mimi hata sijui amejiunga kwa group ndio imemharibu. Najua nilikuwa nikuja nikuongeleshe. Cause nilikutana na rafiki yake akanielezea.
Hii ni serious matter sasa.
Sasa tutafanya aje?
Hii Na like ukimuuliza yeye anatokanga nyumbani anakuja shule ama?
Hey, huwa ananiambia ati amefika shule. Anarudi nyumbani ananiambia ametoka shule.
Wewe tunafaa kuchukua action sasa.
Sasa mimi nashindwa. Huwa anavaa uniform anatoka, huwa anaenda wapi?
So Mawaida ashajua umegundua hakujangi shule?
Bado. Bado hajagundua, bado hajajua kitu chochote chenye kinaendelea.
So hapa ndo tusaidiane. Hiyo Amanda akitoka anaenda shule. Nataka umfuate nyuma wewe mwenyewe. Ndio ujue huyu mtoto anaendanga wapi, ndio tuchukulie hapo sasa tujue ni vipi tunamsaidia.
Ni sawa.
Haya.
Mande nitamfuata tu nyuma kama ajui.
Inafaa umfuate nyuma kwa sasa imekuwa serious.
Ni sawa.
Haya, sawa.
Haya.
Unajua nini? Mimi nilienda nikaambia mama Mawaida ukweli. Ambia mama Mawaida vile mama Mawaida endangi shule na vile ananibanga vitabu zangu jioni kwenda kudanganya mamake ati ameenda shule.
So mamake anakuambia?
Mamake aliniambia atanihakikishia amenirudishia vitabu zangu na atampea nini? Discipline.
Mbona ulienda kusema?
Si alisema nataka kuoa na hata hana kazi. Hata hana nyumba na anauza bangi.
Sawa, lakini hatulifanya vizuri.
Fiti fiti.
Oh. Kumbe Mawaida alishaambiwa na hataki kuniambia.